Naam, kama unavyofahamu ni kwamba mahusiano bwana ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni design kama vile yamefika ukingoni. Hiyo ni baada ya Tanasha kuposti picha ambayo ilikuwa kuposti picha na kuweka caption ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mahusiano yao yamekwisha. Lakini sasa leo hii nataka nikuambie kitu gani ambacho kimesababisha yote na chanzo ni nini na sababu ni nani, nini kimesababisha mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha yaishe. Yani kitu kilichosababisha bwana ni si kingine bali ni kwamba Diamond bwana amepata mpenzi mwingine. Ukiachana na Tanasha ni kwamba design kama vile bwana Mondi amevuta tena msichana mwingine, ambapo kuna tetesi kwamba zimesambaa katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo zinazungumzia kuwepo kusadikika kwamba kuwepo kwa mahusiano kati ya Diamond Platnumz na video vixen mmoja hivi. Basi nikukumbushe tu kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba mahusiano ya mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri au walikuwa wapo katika level hiyo ya WCB, namzungumzia Rayvanny. Ni kwamba mahusiano ya Rayvanny bwana na mpenzi wake Faima yalikwisha kutokana tu na Rayvanny kujihusisha au kuwepo kwa tetesi za yeye kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mmoja kati ya mavideo vixen ambao alifanya nao kazi katika wimbo wake, wimbo wa Rayvanny unaofahamika kwa jina la I Love You. Ni kwamba kulikuwa kuna video vixen mule ndani anayefahamika kwa jina la Nana. Ni kwamba alikuwa na mahusiano na Rayvanny. Kulikuwa kuna tetesi za kwamba wawili hao walikuwa ni karibu mno, walikuwa na ukaribu mno kiasi kwamba mpaka mpenzi wa Rayvanny, Fahyvanny au unamzungumzia Faima, ikabidi asitishe mahusiano na Rayvanny. Hicho ndio ilikuwa sababu. Na pia vile vile Diamond Platnumz naye pia hicho kitu kimeshawahi kumtokea. Kama unakumbuka ni kwamba Diamond alishawahi kuwa katika mahusiano na Zari the Boss Lady kutokea pande zile za Uganda, lakini mahusiano yake pia yalikwisha kutokana na Diamond Platnumz kuchepuka na kuwa na mahusiano na moja kati ya mavideo vixen katika walikuwepo wamehusishwa katika video inayofahamika kwa jina la Salome. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto. Ni kwamba Diamond bwana alishawahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilipelekea kuharibu au kukwisha kwa mahusiano yake na mwanadada kutokea pande za Uganda anayefahamika kwa jina la Zari the Boss Lady. Ni kwamba baada tu ya video ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, nazungumzia ile video ya Salome kuwa imekuwa baada ya kushutiwa tu, ndipo vibweka na matukio yakaanza na tetesi zikaanza kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz bwana anatoka na Hamisa Mobetto na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kikapelekea moja kwa moja Zari kuachana na Diamond na kuposti mambo ya ua jeusi na vitu vingine kibao vikaanza kutokea baada ya hapo. Lakini pia sasa raundi hii ni kwamba Diamond bwana inasemekana kwamba anatoka na moja kati ya mavideo vixen ambao ameshawahi kutumika katika video yake ambayo hapa ni latest. Na hapa nazungumzia latest video, ni video ambayo imetoka hivi karibuni tu ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Jeje. Katika video ile bwana ni kwamba kuna mtu au kuna mwanamke pale alikuwa anacheza anafahamika, ambaye amecheza katika ule wimbo takriban kuanzia mwanzo mpaka mwishoni mwa video ile. Sasa ndipo picha zake sasa na picha za Diamond Platnumz zimesambaa mno katika mitandao ya kijamii, ambapo inasemekana kwamba wawili hao bwana wana mahusiano ya kimapenzi. Yani Diamond mwenyewe ana mahusiano ya kimapenzi na yule mwanadada ambaye ameshuti au ametumika katika ile video ya Jeje kama video vixen. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba kwa design moja au nyingine tunaweza kusema kwamba WCB wana fanya vitu kama hivyo, au mavideo vixen ndio watu ambao wanamchanganya sana Diamond, kwa sababu mahusiano yake yaliyopita yalivunjwa na video vixen ambaye alitumika katika video ya Salome. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, na mahusiano yake ya sasa hivi pia na Tanasha Donna. Kuna maneno ambayo yamesambaa katika mitandao ya kijamii kwamba kuna uwezekano kwamba wawili hao bwana wameachana kutokana tu na kuwepo kwa mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na video vixen wa nyimbo hiyo ya Jeje. Lakini kuna tetesi nyingine tofauti na hizo ambazo zimesambaa zinazosemekana kwamba Diamond bwana ni kwamba tu familia ya Diamond Platnumz tu ilikuwa kwa design moja au nyingine walikuwa vile hawamuelewi Tanasha Donna Oketch, yani walikuwa kidogo hawako naye pamoja. So hicho ndo kitu ambacho Kimesambaa katika mitandao ya kijamii kwa siku hii ya leo, nikaona nikusogezee. Pia vile vile bwana, ukiachana na hayo kuna vitu vingine kibao vimetokea, ambapo moja kati ya vitu hivyo ni kwamba Rayvanny, msanii kutoka pande za Tanzania, kutoka katika lebo hiyo ya WCB, ni kwamba Rayvanny ni mtu wa utani utani, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, ni kwamba Rayvanny ameweka posti ambayo posti hiyo bwana ilikuwa ina caption inayosomeka kwamba oh, poleni, bado nasikia Rwanda na Burundi ndo tumalizane na mambo ya East Africa. Akaweka emoji tatu pale za kucheka, akiwa anamaanisha kwamba kwa design moja au nyingine ni kwamba Diamond Platnumz bwana bado hajamaliza ile chain yake yani ya kudate wasichana tofauti tofauti. Ni kwamba sasa hivi bado Rwanda na Burundi. Hayo ilikuwa ni maneno ya Rayvanny, alikuwa ameweka hapo kama vile utani, akimaanisha kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ana mpango sasa wa kuchukua msichana mwingine kutokea pande za Burundi au Rwanda ili aweze kumaliza list yake au amalizane kabisa na mambo ya kudate wasichana wa upande huu wa Afrika Mashariki. So hicho ndio kitu ambacho Rayvanny ameandika na watu wamekuwa wakireact sana, wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na swala hilo, lakini watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba Rayvanny ni mtu ambaye wa mzaa mzaa, lakini ndio hicho kitu alichoandika hapo kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba bado Burundi na Rwanda ili wamalizane kabisa na mambo haya ya Afrika Mashariki. Pia vile vile kuishi hapo, bado kuna posti nyingine tena imesambaa katika mitandao ya kijamii ambayo yenyewe inasomeka hivi: asanteni kwa watoto, tumemalizana na East Africa. Je, mnataka Simba aongeze nchi gani tena? Akaweka vimoji vitatu vya kuuliza na emoji tatu za kucheka. Hiyo pia ilikuwa ni posti ambayo aliposti Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao alikuwa anauliza kwamba je, mnahitaji sasa hivi asanteni sana kwa watoto wenu, yani akiwa anamaanisha kwamba asanteni kwa watoto wenu, akaweka pale emoji za Tanzania, Kenya na Uganda, akimaanisha kwamba katika hizo nchi zote tatu tayari Diamond Platnumz amefanikiwa kupata watoto kutoka katika nchi hizo. Lakini pia ni kwamba Rayvanny amegusia tena swala jingine kwamba je, kwa sasa hivi watu wangependa kwamba Diamond sasa aelekee wapi? Lakini kabisa kabla ya hapo ametoa shukrani kwa watoto ambao wamepatikana kutoka kwa Diamond Platnumz kutoka pande tofauti tofauti za Afrika Mashariki kama vile Tanzania, ambapo amezaa na Hamisa Mobetto, mtoto anafahamika kwa jina la Dylan, na Uganda ni Zari the Boss Lady, ambapo anaye anafahamika kwa jina la Princess Tiffah na Prince Nillan. Na bila kusahau sasa Kenya kule ndio Tanasha Donna Oketch ambaye alikuwa na mahusiano naye hivi karibuni na wameachana, wakiwa wamebahatika kupata mtoto mmoja anafahamika kwa jina la Nasiba Junior. So hicho ndo kitu ambacho bwana kimetokea kuhusiana na issue hiyo ya Diamond Platnumz. Hayo ndio maneno ambayo amefunguka Rayvanny. Sasa haijajulikana kwamba Rayvanny alikuwa kama vile anamkejeli bosi wake, alikuwa anafanya utani au alikuwa yuko serious, lakini kwa asilimia kubwa tunavyofahamu ni kwamba Rayvanny huwaga ni mtu fulani hivyo matani matani sana, na alikuwa anamtania hapo bosi wake Diamond Platnumz kuhusiana na situation nzima ya yeye kupata matatizo ya kuachana na mpenzi wake, ambapo kitu hiki na yeye mwenyewe pia Rayvanny kimeshamtokea, na yeye pia aliachana na mpenzi wake kisa akiwa ni video vixen wa wimbo wake wa I Love You. Kwa upande huu pia hii tabia imejirudia takriban mara mbili kwa Diamond Platnumz, ambapo kulikuwa kuna mahusiano, amekuwa na mahusiano na watu wawili tofauti, ambapo alikuwa ni Zari, ambapo na yeye pia aliachana naye kutokana na kuwepo kwa mahusiano mapya yake yeye Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Na hivi karibuni tena ni design kama vile mambo yamejirudia, wazungu wanasema deja vu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwamba tena kwa mara nyingine kwamba Diamond Platnumz bwana, mahusiano yake yameharibika baada tu ya kuwa karibu au kusemekana kwamba kuna uhusiano kati yake yeye na video vixen katika wimbo wake yeye mwenyewe Diamond Platnumz unaofahamika kwa jina la JJ. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen.
Basi kwa update zaidi na mambo mengine kibao kwa story ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele, yani bonyeza subscribe, alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Pia vile vile hakikisha una like, una share na kucomment, kwa sababu nitakuwa nikireplay, nikiwa nikijibu kila comment ambayo nitakayokuwa naiona katika comment section, nitakuwa najibu ili tunapiga piga story mbili tatu na vitu vingine kama hivyo. That's it. Kwa sasa hivi naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana.